Hi everyone, kwa majina naitwa Julia Ayieta, karibuni katika channel yangu. Leo hii nitaongelea kuhusu usafi wa sehemu za siri. Nitaongelea kuhusu kuwa na harufu mbaya ukeni, kutokwa na uchafu, muwasho, bidhaa bora za kutumia huko chini na mengine mengi. Kwa hiyo nakusihi unipatie angalau dakika zako 5 unisikilize kenye nataka kukwambia. Wacha nianze na harufu. Harufu inaweza kuletwa na vitu vingi sana, ila naomba niwaambie vitu tatu muhimu ambavyo vinaweza kusababisha harufu. Harufu ya kwanza inaweza sababishwa na kutokwa na choo bila kukusudia. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kuzuia choo, so unapata kabla hata afike mahali penye atakana ajisaidie, tone la mikojo ishatoka. So hiyo ni sababu ya kwanza ya mtu kunuka, kutokuwa na uwezo wa kuzuia choo. Harufu ya pili inaweza kusababishwa na jasho. Huko chini ukeni, hapo nje ya uke of course, tuko na tenzi za jasho sawa na zile za kwapani, kizungu anaziita sweat glands. Kuna watu ambao wako na jasho kali kidogo, ambapo wakitoa jasho utasikia tu hiyo harufu ya jasho. Na kuna wale ambao waliobarikiwa hata wakimbie siku nzima hutosikia wakinuka jasho. So hii inatofautiana, harufu hii ya pili inatofautiana kutoka kwa mtu hadi mtu mwingine. Na harufu ya tatu inaweza kusababishwa na bakteria wabaya. Huko chini tuko na bakteria wazuri ambao wanaitwa lactobacilli, na tuko na bakteria wabaya ambao wanaitwa pathogenic. So hawa bakteria wazuri wanalinda uke wetu kwa kutoa kitu kinachoitwa lactic acid. Hii acid huwa inafanya kule chini pawe so acidic ili bakteria wale wabaya na viruses wasiweze kuishi. Ila hawa bakteria wazuri wakipungua, na sana sana hii hutokea wakati wetu wa hedhi, ndo pale tunaweza kupata ugonjwa kama BV, ambayo hiyo ni bacterial vaginosis. Huu ugonjwa huo unaweza kusababisha ukanuko huko chini, ukanuka kitu cha kuoza, yani harufu ambayo si nzuri, wazungu wanaita fishy odor. So unapata unanuka kwa sababu uko mgonjwa. Hiyo ni harufu ya tatu. Wacha tuongelee kuhusu kuwashwa. Kuwashwa unaweza kusababishwa, mimi ninavyojua, vitu viwili. Kitu cha kwanza, labda uko na allergy, yani mwili wako hauwezi kustahimili bidhaa iliyotengenezwa na kitu fulani. Pili, inaweza kusababishwa na ugonjwa kama wa fungus au yeast infection. Tuongelee kuhusu discharge au kutokwa na uchafu ukeni. Uke hasa kule ndani kwa cervix ni kawaida kujisafisha. Kwa hiyo mwanamke lazima atatoa uchafu, maana wale bakteria wazuri wakishatoa ile lactic acid ambayo inafanya wale bakteria wabaya wakufe, hawawezi baki kule ndani, lazima watatoka nje. Na njia moja ya hao kutoka nje ni hiyo through uchafu. Ila kuna wakati huu uchafu unaona si wa kawaida. Uchafu ambao si wa kawaida, angalau kwa mimi, uchafu ambao unafanana kama cottage cheese, au ukiona ule uchafu unafanana kama ugali ugali, hiyo pia si kawaida. Pia ukiona uchafu uko na damu, rangi ya kijani kibichi, manjano, ukiona umeambatana na harufu ambayo ni kama ya kitu cha kuoza, au ukiona unawashwa ukienda msalani, ukienda kujisaidia, ama uko na hisia ya kuungua ama kuchomeka, tafadhali nenda ukaone daktari. Naomba niongelee kuhusu bidhaa. Bidhaa kuna aina mbili, kuna sabuni na kuna cleanser. Maisha yangu yote nimetumia sabuni, sikatai, na siwezi kusema sabuni ni mbaya, ila si kitu ambacho napendelea kutumia. Tangu miaka 8 iliyopita niliacha kujiosha huko chini na sabuni. Sabuni inaweza kukukausha huko chini mwilini, yani si lazima iwe huko chini peke yake. Yani inaweza kukusafisha kupitiliza, over cleaning, ambayo hiyo inasafisha paka ile natural oils, kwa sababu kwenye skin tuko na natural oils, ukabaki kama umekauka.
Japo hizi oils tunavyozidi kuzeeka ndivyo zinazidi kupungua, so mimi sabuni huwa nimeiweka kando. Na kitu cha pili ambacho sabuni inaweza kufanya ni inaweza kutatiza wale good bacteria. So unaweza kuimagine kama ile sabuni itaosha kila kitu mpaka wale bakteria wazuri huko chini kutabaki bila walinzi, na hatutaki hivyo. Nawaeleza kenye najua, wewe utakuwa judge wa kwako mwenyewe. Wewe ndo uta decide kama utapenda kuzidi kutumia sabuni ama utatumia cleanser. Ambapo acha niingie kwa cleanser. Cleanser ni majimaji iliyotengenezwa na kemikali speshali kutusafisha bila kupitiliza, over cleaning. Yaani hii cleanser inatoa tu uchafu peke yake. Vitu vyenye yani vinavyotakikana vibaki huko chini ama mahali popote pale vinabaki hapo hapo. Hiyo including wale good bacteria ambao hatutaki waoshwe, hatutaki waende kokote, tunataka watulinde, wanabaki hapo hapo. Hiyo ndio kazi ya cleanser. Cleanser ambayo unatakiwa utumie hasa huko chini ni cleanser ambayo inaonyesha ni pH ngapi iko nayo. Huko chini uke wetu pH yake ni kama 5.3 hadi 5.6. Kwa hiyo ukinunua cleanser ni bora uangalie iko na pH ngapi, usinunue kitu ambacho kinatofautiana sana na pH ya huko chini. Naomba niongelee kuhusu pH. Japo nimeitaja, ilikuwa takana nianze kuelezea kabla sijaitaja, lakini ni sawa. pH ni neno au ni kipimo ambacho kinaonyesha ni kiasi gani cha acid iko katika kitu fulani, na hasa hasa huwa inatumika kupimia liquid solutions, yani vitu majimaji. So cleanser ni kitu majimaji, ndio maana huwa wanatumia hilo neno pH kuonyesha how acidic hiyo cleanser iko. Nitaonyesha kitu ambacho natumia huko chini. Cleanser nayotumia ni lactic acid, na hii video haijakuwa sponsored, it's not a sponsored video. Naonyesha tu ili niwapatie ile idea ya kitu ambacho natumia kujiosha huko ukeni au sehemu zangu za siri. Na hii pH yake ni 5.2. Kwa hivyo haijatofautiana sana na ile pH ya huko chini ya sehemu zetu za siri. Hii hapa sijui kama mtaiona mwanzo hapo kwa pH. Jinsi gani huwa naitumia? So kitu ambacho huwa nafanya, huwa naosha mikono yangu. Nikishamaliza najimwagia maji pale chini. Hichi si kitu cha aibu, kwa hivyo nitajaribu kuisema venye yatakana iseme, manake sisi lazima tujifunze kama wanawake. Nikimaliza kujiosha mikono, najimwagia maji kule chini. Nachukua cleanser yangu naimimina kwenye mkono, najiosha nje na hii cleanser. Nikishamaliza kujiosha kule nje, najimwagia maji. Yaani nimejiosha kila mahali nje, nyuma, mbele, nje, kila mahali. Nikishamaliza kujiosha, naosha mikono yangu tena, sabuni, maji, naosha kabisa. Alafu najiosha ndani na maji peke yake, maji ya vuguvugu. Usiingize chochote huko ndani, usiingize hata hiyo cleanser yenyewe kule ndani, haihitajiki, haifai, itakufanyia vitu ambavyo atakana uepuke. Kitu cha kwanza, kitu ambacho atakana ukiepuke ni bidhaa yote ambayo inakwambia itakusafisha unukie kama peremende. Ukiona hiyo bidhaa, kimbia. Uke wetu haujaumbwa kunukia kama yasmin ama marashi ama peremende, na hatufai kuona haya na our natural smell, unajua, kwa sababu hivyo ndio venye tumeumbwa. So bidhaa yote ambayo inakuambia eti itakufanya unukie, hiyo bidhaa inajaribu kukukosoa kuwa hauko normal, wakati uko normal. Kuwa na harufu ni lazima. Sisi ni wanawake. Ndiyo, kuna wakati tunaweza kuwa na harufu ambayo si ya kawaida, na wewe mwenyewe utajua hiyo harufu si ya kawaida. Ila kama ni ya kawaida, achana nayo. Mwisho kabisa kuhusu hiyo kujisafisha. Wakati unaenda kujisaidia choo kidogo, choo kikubwa, jifute Kwenda na nyuma kama itakuwa unajifuta. Mimi binafsi napenda kutumia maji. Lakini point yangu ni kuwa usichanganye, usijifute kuja mbele, kwa sababu bakteria wa kule sehemu zetu za hao bakteria wa huko nyuma na hawa huku mbele wako tofauti. Kwa hivyo ukiwachanganya hata sijui utapata nini. Sijui kama ni ugonjwa ama patalepuka, lakini you get my point. Kitu kingine ni material ya chupi. Katika video yangu ile ya kunyoa niliongelea kuhusu chupi ya pamba, mpaka nikawaonyesha. Kama hujaiwatch nenda ukaiangalie. Kitu kingine muhimu ni kujaribu kuuza pedi yako ama chochote unachotumia. Jaribu kuibadilisha kulingana na uvujaji wako wa damu. So tuseme wakati unavuja kwa wingi, jaribu kubadilisha mara kwa mara, na wakati unavuja si sana, yani unavuja kidogo, jaribu wewe mwenyewe utaangalia, ila mimi nitakushauri usikae na pedi kwa muda mrefu. Yani jaribu kufanya pale mahali pasafi ili uzuie magonjwa. Binafsi mimi si mpenzi wa wipes, natumia wipes ikinibidi. Yani ile niwe sina uwezo wa kupata maji ama kitu kama hicho, nitatumia wipes. Ila usisahau si wipes zote ziko salama wewe kutumia sehemu zako za siri. Hata kama itakuwa imeandikwa ni baby wipe, usiiamini, kwa sababu inaweza kuwa imetengenezwa na perfume ama imetengenezwa na bidhaa ambayo inaweza kukufanya ukashikwa na irritation. Kwa hivyo uwe makini pia kutumia wipes. Sisi wanawake tunaweza kufanya vitu vingi tofauti tofauti na vya maajabu sana. Ila nakusihi usiingize kitu chochote huko chini cha maajabu. Usijioshe na soda huko chini, usijioshe na limau, usikalie jiko, usifanye kitu chochote cha maajabu tafadhali. Ukiona uko na shida, nenda kwa daktari. Nenda daktari akuangalie. Now, ningependa kukushukuru kwa kunipatia muda wako na ningependa kukuambia utake care. Usiamini mtu yoyote na maisha yako na afya yako na mwili wako. Hasa kama umeingilia kwa new relationship na vitu kama hizo, nenda mkapime, muangalie kila kitu, maana magonjwa ya zinaa yako serious. Na hasa wakati huu ambao social media imerahisisha kila kitu, yani imefanya watu wa connect kiurahisi sana kushinda zama za mama zetu. Just take care. Na usikose kusubscribe. Okay, bye for now. Till next time.